Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hujambo na karibu katika matangazo mbashara, matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la Sokoine ambako mchezo wa mwisho wa kuweza kutamatisha msimu wa ligi wa mwaka 2022-2023 unachezwa hapa katika dimba la Sokoine ambako mwenyeji wa mchezo Tanzania Prison anaimarika bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa mwaka 2022-2023, na mzungumzia Dar es Salaam Young Africa katika mchezo ambao unachezwa majira haya saa 9:30 za jioni ndiko ambako mchezo huu unachezwa. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na ukiangalia pasipo na shaka unaweza ukajua huu ni mchezo wa kuweza kutamatisha, lakini pia ni mchezo wa kuweza kukabidhiwa kombe la ligi kuu Tanzania bara kwa mshindi. Nazungumzia Young Africa ambako mara baada ya mchezo huu kuweza kumalizika bingwa wa ligi kuu Tanzania bara Young Africa ataenda kukabidhiwa kombe hili kunako uwanja huu wa Sokoine jijini Mbeya. Na ukitazama atmosphere ya uwanja, mashabiki wengi wameweza kujitokeza pasipo na shaka wanahitaji kuweza kuanza zile sherehe za kuweza kusherekea kombe la ligi kuu Tanzania bara hapa hapa kunako uwanja huu wa Sokoine jijini Mbeya. Na kwa haraka haraka niweze kukutajia vikosi vya timu zote mbili, na tukianza na kikosi cha timu ya Yanga Sport Club, kocha Profesa Nasreddine Nabi unaweza ukasema ametoa jeshi zima la kuweza kuhakikisha kwamba leo hii wanapata ushindi mkubwa kunako mchezo wa mwisho leo hii wanapeleka basi furaha na shangwe kwa mashabiki wa Yanga Afrika. Wengi waliweza kujua kwamba kikosi ambacho kitaanza basi kitakuwa ni kikosi kile cha pili, kikosi ambacho wachezaji wengi hawatoanza kama kikosi ambacho kiliweza kuanza dhidi ya Mbeya City, lakini tunaona kocha Profesa Nasreddine Nabi ameweza kutoa full mkoko wachezaji ambao wameweza kucheza michezo ya kombe la shirikisho, basi hao ndio ambao wameweza kuanza kunako kikosi hiki cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Tanzania Prison. Na nambari moja mchezaji ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya kikosi au ya lango la Dar es Salaam Young Africa inakuwa salama ndani ya dakika 90 na zile nyavu zinalindwa na haziwezi kutikiswa ni golikipa nambari moja wa kikosi hicho, namzungumzia Diarra. Nambari mbili Joyce Lomalisa, nambari tatu ni Job, nambari nne Baka, nambari tano akicheza captain wa kikosi namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari sita akicheza Mauya, nambari saba akicheza Tuisila Kisinda, huku nambari nane akicheza Sure Boy, nambari tisa akicheza Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye leo hii ana ligi yake, leo hii anahitaji kuweza kuhakikisha kwamba anafunga mabao mengi ambayo ataweza kuhinikiza na kuweza kumfanya aweze kuibuka na ushindi kutoka mchezo huu wa leo, ili moja kwa moja aweze kutoa kile kiatu cha mfungaji bora katika msimu huu wa ligi ya NBC Premier League msimu wa mwaka 2022-2023. Ukiangalia vita dhidi ya Saido pamoja na Mayele wanatofautiana goli moja pasipo na shaka. Leo hii anahitaji kuweza kupata zaidi ya magoli mengi ili kuweza kutengeneza gepu. Na nambari 10 anacheza Mudathir Yahya, nambari 11 akicheza Kennedy Msonda. Na katika wachezaji ambao wameweza kuanzishwa benchi, namuona golikipa nambari 2 wa kikosi hichi Metacha Mnata, lakini pia namuona Dumbia, namuona Kibwana pamoja na Bryson, lakini pia yupo Bangala, Aziz Ki, Dennis Nkane, Ambundo pamoja na Mzize. Hichi ndicho kikosi ambacho Profesa Nasreddine Nabi ameweza kukianzisha katika mchezo huu leo, mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao utachezwa majira haya ya saa 9:30 za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Pasipo na shaka wananchi wameweza kuitika, wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuanikiza na kuweza kuipa timu yao sapoti kunako siku muhimu, siku ya kuweza kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara katika msimu huu wa mwaka 2022-23. Ukiangalia na wao ndio timu pekee ambayo imeweza kutwaa hili kombe mara mbili mfululizo pasipo na shaka. Mchezo huu leo ni mchezo muhimu, na tukigeukia katika kikosi cha Tanzania Prison, wachezaji ambao Ambao wanaanza katika kikosi hiki, nambari 1 mchezaji ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya goli la Tanzania Prison na kuwa salama ni Yona Amos, nambari 2 akicheza Ezekiel Mwasimbi, nambari 3 Ibrahim Abraham, nambari 4 akicheza Jumanne Elfadhili, huku nambari 5 ikienda kwa Jeremia Juma, nambari 6 akicheza Suleiman Meshak, nambari 7 akicheza Salum Kimenya, nambari 8 akicheza Samson Mbangula, huku nambari 9 akicheza Nurdin Chona, pamoja na nambari 10 akicheza Lambati, huku nambari 11 akicheza Edwin Balua. Hichi ndicho kikosi cha kwanza cha Tanzania Prison ambacho leo hii kinamkaribisha bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na mzungumzia Dar es Salaam Young Africa. Na katika upande wa substitution namuona Edward Mwakyusa, yupo Masinda, yupo Doto, yupo Muhiru, yupo Matini, lakini yupo Asukile, pamoja na Paul Oscar, pamoja kuna Ismail Abdalla pamoja na Omar, ndicho ambao hawa wameweza kuanzia benchi, na kwa ujumla hichi ndicho kikosi cha Prison ambacho leo hii kinaenda kuhakikisha kwamba kinapata alama tatu dhidi ya bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, anazungumzia NBC msimu wa 2022-23 Dar es Salaam Young Africa. Na ukitazama mchezo huu ni mchezo mgumu, mchezo muhimu kwa timu zote mbili, hasa ukiangalia ni mchezo ambao Yanga Afrika wao ni mchezo muhimu, kwani wanahitaji kuweza kumpikia na kuweza kumpakuria Fiston Kalala Mayele katika mchezo huu leo aweze kupata mabao mengi, moja kwa moja aweze kupata ushindi ili aweze kutoa kiatu cha mfungaji bora wa msimu huu wa mwaka 2022-23. Ukiangalia gepu baina yake na Saido Tibanzoki za kikosi cha Simba ni gepu dogo sana. Pasipo na shaka wanahitaji kuweza kuhakikisha kwamba gepu linaongezeka na moja kwa moja kiatu cha mfungaji bora kinaelekea kule kunako mitaa ya Jangwani. Na ukiangalia Yanga Afrika wao wanakuambia katika mchezo huu wa leo wanahitaji kuweza kufanya jambo lolote ili aweze Fiston Kalala Mayele kuwa mfungaji, lakini pia aweze kuibuka na ushindi mwingi katika mchezo huu wa leo. Pasipo na shaka mara baada ya dakika 90 za mchezo tutaenda kushuhudia nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi na nani ambaye ataweza kuhakikisha kwamba anaenda kutoa kiatu cha mfungaji bora kunako msimu huu wa mwaka 2022-23 hapa hapa kunako dimba hili la Sokoine jijini Mbeya, ambako Yanga Afrika akikaribishwa na Tanzania Prison, timu ambayo pasipo na shaka yeye anahitaji kuweza kutafuta nafasi nzuri ili kuweza kupata bonus nzuri za mpunga ambao unaweza kutolewa na mdhamini wa haki za matangazo, na mzungumzia Azam TV. Na moja kwa moja pasipo kupoteza muda tupeleke haya matangazo kutoka studio, na tukirejea tutaenda kukupa zile mbiringe mbiringe za mchezo huo leo ambako Yanga Afrika anakaribishwa na Tanzania Prison katika dimba hili la Sokoine jijini Mbeya. Kwenu studio.